Na bado tupo katika tawi hili la maeneo ya Mzinga hapa Kongowe, na nazungumza na wazee wangu. Leo nimepata baraka kubwa sana. Unajua ukizungumza na wazee unapata faida mbili. Unapata faida mojawapo ni kwa ajili ya kujua historia zaidi. Tumetoka kuongea na mzee hapa, ametuambia historia ya Simba, lakini pia ametujulisha zaidi kwamba hata kiwanja kile cha Benjamin Mkapa Lupaso historia yake kimepatikanaje. Na nipo na mzee wangu mwingine. Mzee wangu, habari yako?
Shwari kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Kama kawaida.
Muasisi wa maeneo haya.
Yaani ukisikia Pazi Mazongera Pazi, chief wa Kizaramo Tanzania, ndio unayeongea naye kama ulikuwa hujui.
Ndio nyumbani hapa.
Hapo ndio.
Amsindile.
Hapo umekosea.
Amsindile si ndio Wazaramo mnasema Amsindile?
Umekosea mdogo wangu.
Wanasemaje?
Nitakufundisha ukitoka hapa.
Sawa sawa sawa, mzee wa Kizaramo anasema Pazi Mazongera, Pazi Mazongera Pazi, na ndo wazee wa Simba hao bwana.
Pazi.
Hapa nipo katika tawi la Simba. Lakini mzee, tunaiona Simba ina mwenendo wake unavyokwenda. Na sasa hivi tunaambiwa kwamba furaha inarudi. Tumerudi kwenye ligi kuu. Tunaambiwa kwamba jana ndo gari limewaka hivyo. Unaona kweli kwamba siku ya jana imekuwa ni kipimo tosha kwa Simba Sports Club?
Of course bado kuongea sana kwa sababu timu imetoka kwenye majanga mengi, viongozi, washabiki, wapenzi na wanachama. Kwa yule ambaye ataongea kama gari limewaka, wapo watakaoongea kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, lakini kwangu mimi kama mpenzi mwanachama na mkongwe wa Simba Sports Club, bado kwa sababu sijaona kama kuna kitu ambacho kimesolve yale ambayo yamesababisha yametokea hapo hivi karibuni. Kwa hiyo bado siwezi kusema kama gari limewaka.
Bado huwezi kusema kama gari limewaka.
Yeah.
Lakini na wengine wanatoa kipimo halisi cha kocha mpya Selemani Matola, wanasema kuwa tumwachie tu kocha huyu kwa sababu anaijua zaidi Simba. Nadhani kwamba Simba kufanya vizuri ni sababu ya mtu ambaye anaijua zaidi Simba, kwa maana yupo tangu 2009 Simba Sports Club, kwa maana tumwachie kocha, tusimtafute kocha mwingine kutoka nje au kutoka popote. Tumwamini Selemani Matola ataipeleka katika nchi ya ahadi Simba Sports Club.
Unajua nikwambie kitu mdogo wangu, mpira una mambo mengi sana. Na mimi kama mimi mtazamo wangu, kuna vitu vingi ambavyo vimesababisha Simba tufikie hapa tulipo sasa hivi. Kwa upande wa viongozi, mwekezaji na wanachama. Sasa hivi kila mtu ukimuuliza anakwambia mwenyekiti aondoke, hatufai, sijui mwekezaji hatufai. Lakini sosi ni nini? Sosi ni kwamba ukiangalia, siwezi kusema sana kwenye masuala ya uongozi ukasema labda sijui uongozi umegawanyika mpaka ndio maana timu inafanya vibaya, siwezi kusema. Lakini wao kama wao, viongozi, mwekezaji, basi kama kuna kitu kama hicho ambacho washabiki wanaongea, inabidi wakae chini watafakari. Na pia hata kwa upande wa kocha, kwa mfano kocha aliondoka, kwa upande wangu mimi na mtazamo wangu mimi nilikuwa naona kuna makosa fulani fulani anayafanya, lakini siwezi kusema kwa sababu yeye si kocha bwana. Mimi nimecheza mpira lakini sikufikia level ile ya kusema mimi niwe kocha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo labda wao viongozi waliviona zaidi kama ambavyo mimi nimeviona, wakafikia maamuzi wakasitisha mkataba. Na kwa swala la Matola, watu wengi na wenyewe wanaongelea sana kuhusu swala la Matola. Kwa nini makocha wengi wanakuja wanaondoka, Matola anabaki sijui hivi na hivi. Unaona, unajua mimi nikwambie kitu, wapenzi, wanachama na washabiki wa Simba hawana option nyingine wanayopata zaidi ya furaha. Hivi vyote vinavyoongelewa kwa sababu hamna furaha sasa hivi. Lakini watafute sababu nini tunakosa furaha. Inawezekana kwa upande wa viongozi kuna makosa wanafanya, inawezekana labda mwekezaji. Siwezi kubezi kwa shabiki kwa sababu wao wanachohitaji ni furaha. Inawezekana labda kocha tuliyemleta hakuwa sahihi, kocha sahihi. Hivyo vitu vyote vinawezekana. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema viongozi, mwekezaji wakae pamoja, kwa sababu wasije wakapanda kwenye jahazi moja alafu mmoja anachukua msumari anatoboa wakati wote wako mle. Hatuwezi kufika. Imetuumiza, of course imetuumiza, na tunahitaji kuwa wavumilivu ili tuweze kufika siku mwisho wa safari.
Mwisho wa safari. Na muone kwa baadhi ya mashabiki wanavyokuwa wanatuhumu upande wa uongozi si tatizo, kwa maana uongozi uko sahihi kabisa.
Inawezekana kuna matatizo, kwa sababu mimi nazungumzia swala kwa mfano la mkutano wa juzi uliofanywa. Kuna option mbili ambazo mimi nimeona kulikuwa hakuna sababu ya kufanya ule uchaguzi. Na hata kama kulikuwa na sababu ya kufanya, basi ndio maana unakuta hata yale maamuzi yaliyofanyika pale naweza kusema ni kama vile ya kihuni. Unaona, timu ina mechi, big match kwenye mashindano makubwa. Wewe kama kiongozi unawezaje kupanga mkutano mkuu Alafu mkutano hauchukui hata masaa 3. Unaisha tu kiuni kiuni. Inawezekana kweli kuna matatizo kwa sababu kulikuwa na option ya kuahirisha ule mkutano viongozi upande mmoja, lakini kama leo wewe unaweza kuna mdundiko pale, kwa mfano kule kwetu Zalamoni kuna mdundiko, alafu hapa kuna singeli, wewe unataka kucheza ngoma moja, haiwezekani.
Ili akili zote ziwe kwenye mchezo.
Wangeahirisha ule mkutano si wa kwetu, ule mkutano wa Simba, timu yetu kwanza ndio kila kitu. Wale wote waliokuwa pale kwenye ule mkutano walitakiwa wajumuike na kina Magoli kule kwenye timu, waongeze nguvu. Likiisha lile tunapanga tarehe.
Lakini mkutano ulikuwa na mwenyekiti mwenyewe ndo aliuitisha, ambaye mwenyekiti ndo mwenye dhamana.
Ndio sijamkataa, yani yule ndio mwenye zamani, lakini yeye hakuliona kama siku ile kulikuwa na mechi ya muhimu.
Miliona.
Sasa kwa nini utengeneze vitu vile? Ina maana yeye alitengeneza, yani wewe unaitisha mkutano, lakini timu ambayo unaisimamia na kuitwa mwenyekiti iko uwanjani. Hivi nani atasimamia maendeleo ya timu na kile ambacho kina? Tukiangalia upande wa pili huku huyu dogo anavyo survive, kila timu inapokwenda yupo.
Mzee umekubali.
Unaona? Kwenye ukweli lazima useme.
Dogo anaonekana kabisa na anapambana.
Siwapendi kweli, yani nazungumza hivyo sio kusema labda natoa tu mfano, lakini yeye kama mwenyekiti alipaswa aangalie, kwa sababu kuiga jambo sio lazima wewe mkubwa tu uige jambo la watu waige jambo lako, lakini hata wewe unatakiwa kujifunza kwenye madogo. Zamani wazee walikuwa hawana simu, hakuna mitandao, hakuna nini, lakini vijana wa sasa hivi wanaangalia dunia kama kijiji. Hivi vitu simefanyika na vijana. Kwa nini kuiga sio kosa? Hata wao wenyewe Yanga si wanaiga mambo kibao tu kutoka Simba.
Kuiga sio. Wameiga hata ile Simba Day, nasikia Yanga Day
Walitutukana sana ile mwisho wa siku. Sasa hivi Tanzania timu gani ambayo ukiacha labda sijui timu gani ambayo haiandai Simba Day, I mean siku yao?
siku yao ya sherehe. Lakini waasisi ni Simba.
Of course, kwa sababu ndio waanzilishi, ingawa walituambia njaa na nini na nini, lakini vile vitu vya kihistoria na vinaendelea na watu wameiga, wametukana, lakini mwisho wa siku wameingia. Kwa hiyo na yeye naye anapaswa kuiga kile ambacho anafanya huyu dogo, kwa sababu ndio mwenyekiti.
Sawa, tuweke nukta hapo kwamba na yeye pia ushauri wako kwake kwamba anapaswa kuiga hata kwa huyu dogo wa upande wa pili.
Yaani kama jambo jema kuiga sio dhambi.
Ndio. Sawa, kama jambo jema kuiga sio dhambi. Anamalizia hivyo kuongea mzee wangu, mzee Pazi ambaye nimetoka kuongea naye muda mfupi uliopita, na mengi sana faida tumepata mimi na wewe ambaye unaendelea kututazama. Hii ni HOTBIZ, asante.